Mwache kwanza nimgonge. Sema fyoko nikupasua mimi. Shenzi mkubwa wewe. Wewe unafikiri mimi nafanya matano? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Tusijuane. Tusijuane kwa herufi kubwa nimekwambia. Tusijuane kuanzia leo. Shauri yako.
What? Wow.
Mama. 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 Nakuomba mama yangu usilie. Sasa.
Niache, niache, niache mwenyekiti.
Mama usilie sasa. Ukilia sasa ndio unafanya ugumu wa kutatua hili tatizo. Wewe ni mzazi, unapolia unafanya ugumu zaidi wa kutatua hili tatizo. Mimi nafikiri situation ndio ile iliyokuwepo. Hata ukilia haitobadilisha kitu chochote. Itakiwa tukae tuone tunafanyaje sasa.
Acha tu nikalie nyumbani msiba mwenyekiti.
Msiba gani tena?
Niache tu niondoke nikalie msiba nyumbani. Yule sio mwanangu Daniel. Mwanangu ameshakufa.
Kule hamna kitu.
Ha?
Hamna kitu.
Mimi nahisi sio bure. Daniel kuna kitu atakuwa amemfanyia.
Huyu mwanao wewe umemsahau. Nakumbuka issue ya Monji.
Magembe. Ramonji halikuwa kubwa kwa sababu ilikuwa na sababu ya msingi. Eh? Sasa hivi ana sababu gani ya kufanya vituko kama hivi?
Unajua hizi kuta nne hizi huwa zinaficha mambo mazito sana. Na mara nyingine waliomo ndani ya hizo kuta peke yao ndio wanaweza kujua nini kinachoendelea.
Yaani unajua moyo wangu hautaki kuamini kabisa. Yaani mwanangu Daniel wa kuchambulishwa mboga?
Hapana, hilo kiukweli hata mimi lilinishtua. Lakini halikunishtua kwamba labda kuna kitu amefanywa. Mimi nadhani ndio maisha mwenyewe aliyojichagulia. Achana naye.
Sasa Magembe, hivi tunafanyaje? Maanake mimi nishachanganyikiwa.
Bana, mambo ya Daniel mwache Daniel. Tushughulikie mambo ya Rebecca.
Magembe. Yaani ina maana swala la Daniel tunaloongea wewe unaona sio kitu? Eh?
Samahani. Kwani hapa ni wapi?
Hey jamani, hapa ndo tulikuwa tunaishi.
Tulikuwa tunaishi?
Hii si ulikuwa unaishi na mimi mke wako.
Hapana. Mimi sijaoa bado. Na wala mimi sijawahi kuishi mazingira haya kabisa.
Basi pumzika kwanza.
Okay. Samahani. Naomba nikapumzike manake kidogo sijisikii vizuri.
Subiri kwanza nikatazame huku kuna utaratibu gani, dakika chache. Hello. Wenyewe. Hello. Nadhani watakuwa wametoka. Sasa na sijui kwa nini wameacha mlango wazi. Lakini pia inaonekana hawajaenda mbali sababu mlango uko wazi. Au nikulaze kidogo hapo?
Nitakaa hivi hivi tu. Sio mbaya.
Pole.
Nashukuru.
Namna hiyo. Usifike huko mbali. Unajua kila nikikaa nashindwa kupata picha kwamba tulikuwa tumuombee sana mtoto.
Yaani nakosa amani kuhusu wajukuu zangu.
Muombee sana.
Unajua bado wadogo. Wajukuu zetu tuwapeleke kwa Monica, anaweza akawaangalia.
Monica? Yaani unakuwa kama umjui mwanao. Akili zake mwenyewe hazimtoshi. Leo naenda kumpa watoto wakae nao. Tutachukua wale watoto tutapeleka daycare wakakae huko, jioni tutakuja kuwapitia. Sasa situlie, usiwe na mawazo namna hiyo. Hebu amka, inuka, inuka. Inuka, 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 inuka. Unaona? Usiwe na mawazo namna hiyo. Sawa. Kila kitu Mungu atasaidia itaenda sawa sawa. Changamka.
Haya, tuombe Mungu.
Changamuka.
Tena umesahau nini katika nyumba hii mpaka unarudi tena kufanya nini? Na kipi kilichokuleta hapa mpaka unarudi hapa?
Aliyenifanya niondoke amerudi. Maana alipokuwa hospitali ilibidi niondoke.
Eti leo umekuwa mwema eti Mimi shida na raha. Una raha gani wewe? Umejitahidi kuvaa manyoya yako ndio uje kujifanya una raha hapa nyumba hii? Toka nje. Toka nje nakwambia. Toka nje katika nyumba hii.
Sitoki.
Nimekwambia toka nje.
Sitoki.
Hey, mimi sijawahi kukutana na wanawake wa ajabu kabisa. Huyu mwanamke ni wa ajabu, sijui kabila gani. Nimekwambia toka nje.
Sitoki.
Toka nje.
Sitoki. Hapa ni kwangu, huyu ni mume wangu. Tena ni wa ndoa. Usilisahau hilo, unajua?
Hebu ongeza sauti, sijakusikia vizuri.
Siwezi kuongeza sauti sababu sijaongea lugha ambayo hauielewi. Labda niongeze maneno. Sitoki hapa.
Hey.
Yaani hapa ndio nimefika.
Wewe kuzaliwa vizuri wewe.
Hebu muone, hebu muone hapa.
Wewe hapa wewe. Toka. Shenzi mkubwa wewe. Nitakupasua. Mimi nakwambia nitakupasua.
Nakwambia hivi siondoki. Yaani hapa ndio nimefika kwa mume wangu, siondoki.
Toka nje. Hapa hakuna mume wako, hakuna nini, toka nje.
Hebu nipishe huko.
Kwa mwanamke wewe. Usitaki kuniletea matatizo wewe. Unishindi kwa lolote nakwambia.
I'm sorry. I'm sorry. No. Come. Mnajua uchungu wa ndoa nyinyi? Mnajua uchungu wa ndoa? Mnajua uchungu wa ndoa? Okay, I'm so sorry. Albert, I'm sorry. Okay? I'm so sorry. I'm sorry. Okay. Niacheni. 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 Fine. Come. Go! You. Relax.
Usi.
Take your wife. Take your wife. Usi.
Jamani, hey! Usitake kunitafutia matatizo. Nakwambia toka nje kwa usalama wako.
Hebu bwana, hebu niache bwana mimi niingie ndani.
Toka nje. Wewe.
Vipi? Wewe umekuja kuwakuaje?
Nitakuumiza. Nakwambia nitakuumiza kweli mimi. Toka nje.
Siondoki.
Toka nje.
Yaani hapa siondoki. Yaani mimi
Wewe, jaribu. Jaribu ndio ukitaka nikutoe mafuta jaribu. Jaribu. Na kuhesabia moja, toka nje. Mbili, toka nje.
sitoki. Sitoki. Sitoki.
Tatu.
Sitoki.
Achana mimi.
Albert. Jamani, nifungulie tuzungumze mume wangu.
Mimi sitaki kabisa kuongea na wewe.
Sasa mama, sawa mimi nakuelewa. Lakini mama elewa. Unajua kiukweli katika watu ambao wanatakiwa wanielewe kwa kitendo changu cha kumkamatisha Rebecca ni wewe. Kwa sababu mama wewe tumekuwepo kwa miaka mingi pamoja.
Kivipi?
Rebecca haya ni matatizo ya kwanza Rebecca amepata.
Amepata mengi, ulimsaidia, lakini kitendo cha kumsaliti Rebecca mimi sikuamini kabisa.
Narudia tena mama, mimi sijamsaliti Rebecca, nimefanya vile kwa ajili ya kumsaidia. Wewe ni shahidi, Rebecca alikuwa anatafutwa sana na maadui.
Kumsaidia
Jenge Rebecca angeuliwa, tungeongea hivi sasa hivi. Walau sasa hivi tunapambana kumsaidia Rebecca atoke mahakamani. Lakini ingekuwa amedhurika, tungepambania nini mama?
Ulikomweka kule nia yako yote ilikuwa ni kumsaidia.
Narudia tena. Dhumuni langu lilikuwa kumsaidia Rebecca kwa sababu alikuwa anawindwa sana mtaani mama. Kutoka kwa sababu Rebecca sasa hivi anahitaji msaada wetu mama.
Ni kweli Grayson.
Hivi mimi ningekuwa nimemwangazia Rebecca kwa nini kwa hapa sasa hivi?
Vipi, uko sawa sasa hivi kidogo?
Kidogo kumbukumbu zangu zinaanza kurudi.
Unakumbuka nini kingine?
Kali ni mwanamke mbaya sana. Kali alitembea na rafiki yangu Usi.
Basi usifikirie sana hivyo vitu. Hebu tulia kidogo. Ukifikiria sana unaweza kujichanganya zaidi. Hivyo vitu vitakavyo narudi kidogo nyewe taratibu taratibu. Sawa, relax.
I'm sorry mama. Kama kitendo changu cha kumkamatisha Rebecca kilikuumiza, I'm very sorry. Lakini bado kutoka moyoni mwangu naamini na bado naamini nilifanya vile katika nia ya kumsaidia Rebecca. Kwa sababu kama binadamu nilifika katika kipindi nilimuona Rebecca anaangamia. Ilikuwa lazima nimsaidie vile. Kwa kitendo chake cha kumpeleka polisi ameweza kuwa katika mikono salama, tofauti angeendelea kuwa mtaani. Umeelewa mama? Kwa hiyo nisamee kwa kitendo kile. Lakini dhumuni lilikuwa pale pale kumsaidia Rebecca. Kwa hiyo naomba mama unielewe, tutoke hapa tuende mbele sasa.
Kama kweli unavyosema ndio hivyo, nimeanza kukuelewa.
Ewa. Sasa hapo mama umezungumza cha maana. Sasa mengine tutaongea zaidi. Nia yangu ya kuja jioni hii kwamba kesho ndo kesi ya Rebecca Mahakama Kuu. Na taratibu za kesi kama zile za mauaji zinaanza mapema sana. Na haitopendeza Rebecca aletwe mahakamani asione sura yako wala sura yangu. Kwa kesho asubuhi na mapema nitakupitia hapa tuweze kwenda mahakamani. Sawa mama?
Lakini nimeshaongea na Mr. and Mrs. Magembe.
Imekuwaje tena?
Wao watanipitia kwa sababu kuna sehemu tutawapeleka kwanza watoto.
Ni kweli. Kama ndio hivyo ni vizuri, ni kweli watoto kuwapeleka mahakamani sio jambo zuri. Na pia tunaweza Rebecca tukamtia majonzi zaidi akimuona mwanae. Tukamtia majonzi zaidi. Mimi ni wazo zuri. Basi kama ndivyo hivyo, nisiharibu mipango yenu.
Sawa, naomba uzidi kuwa upande wa Rebecca.
Mama usijali, mimi mahakamani kesho nategemea by saa 12 kamili nitakuwepo pale. Ili nijaribu kuangalia vitu vyote vinakwenda sawia.
Sawa. Ukifanya hivyo utaokoa hata maisha yangu Grayson.
Usijali mama, we relax.
Rebecca amenijaa moyoni sana.
Relax mama. Binadamu tumeumbiwa matatizo. Na njia pekee ya kufanya sio kuyakimbia matatizo, ni kupambana nayo.
Utanisaidia sana.
Call. Mtoto.
Nasikia mtoto analia. Ngoja kwanza nichukue watoto niwalete.
No, mama usijali. Mimi wacha niende tu.
Kwa hiyo unaondoka?
Wewe endelea kubaki na watoto. Usijali.
Haya, haya.
Bembeleza tu.
Nakushukuru sana.
Haya, asante tu.
Haya, asante mwanangu.
Haya, Mungu akubariki mama.
Amina, kama itakuwa hivi.
Usijali mama. Tupo.
Sio bila mimi kupata taarifa.
Hey. Mkuu, ni kweli nilimdischarge na tulikubaliana hivyo unavyosema wewe. Lakini sasa unajua nimejitahidi sana kumhoji mgonjwa baada ya kumdischarge, na hapa katikati nani Karen alipokuwa amekuja akaamua kuondoka naye ile jioni. Mimi kwa kweli serious hapo ningefanya nini mkuu? Na nilikuwa sina namna nyingine kwa sababu lazima apishe ili mgonjwa mwingine aingie.
Naona wewe unataka kunichezea.
Ni kuhusu utaratibu tu wa hospitali.
Haya, hilo tuachane nalo. Tuachane na hilo. Tulikubaliana vipi kwa mgonjwa?
Sasa nilikuwa sina namna, maana nimekupigia simu ukawa upatikani. Nimekupigia zaidi ya mara tatu mara nne upatikani. Ningefanyaje kwa sababu ya hali kama hii mkuu?
Hakuna, mimi simu yangu kila siku iko hewani. Nizime simu kwa ajili ya nini? Kumbuka kwamba nilikulipa pesa ili kwa ajili ya kumfuta kumbukumbu zote kichwani kwake ibaki 0 KB, si ndio? Ndivyo tulivyokubaliana. Sasa amekuja hapa nyumbani tu ameanza kukumbuka.
Anakumbuka?
Nisikilize.
Hii haiwezekani. Anawezaje kukumbuka haraka namna hii? Nimemchoma sindano, unajua? Nimemchoma sindano effectively kabisa. Na mimi najua hawezi kukumbuka kwa kipindi hichi mkuu. Inawezekana vipi amekumbuka haraka hivyo?
Nisikilize kwa taarifa yako. Yaani huyu akija kukumbuka kama mimi nilimchoma kisu, basi na wewe kwenye hiyo kesi umo, tutakwenda wote kuoza jela.